Kuhusu vigezo, cha kwanza lazima awe mwanamke, mwanamama, binti wa kike, na ndio maana organization hii inaitwa Reconstructing Women International. Tunataka pia wale watu ambao hawajiwezi kabisa, Mtu ana matatizo, ukiangalia hata familia yake jinsi ilivyo na yeye jinsi alivyo, tuna criteria ambazo tunazifuata pale kujaribu kuangalia kwamba huyu mtu kipato chake kikoje na nini na vipi na mambo mengine. Kwa hiyo vipo vigezo vingi, lakini kwa kutaja kwa ufupi, kwa hivyo ndio tunavyo vifuatilia zaidi. Plastic and reconstruction surgery ni gharama sana. Naweza kusema kwamba tunapata watu ambao wametoka hapa wanaenda nje ya nchi kutibiwa, wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda South Africa. Mtu anakwenda anarudi anakuambia ametumia karibu milioni 20, milioni 50. Na wakati mwingine wanarudi na madhara, na najua hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu. Kuna watu pia wanaenda nje kwa ajili ya kureconstruct viungo vyao au kurekebisha viungo vyao, wanatumia gharama kubwa, na wakati mwingine zinakuwa ni unsuccessful, sitaki kwenda huko sana. Lakini ukikaa ukiangalia, ameuza sehemu ya mali yake. Wengine wanauza nyumba, wanauza magari, wanauza nini, kwa sababu ni gharama sana. Sasa unaweza ukaangalia kwa gharama hiyo kulingana na kiungo, kwa sababu nyingi unakuta zinaanzia karibu milioni 10, 20 mpaka 50 na kuendelea. Sasa utaona kwamba kwa wote hao na kwa gharama hizo, sisi kwa kushirikiana na Aga Khan, kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Marekani, Canada na Ulaya pamoja na Muhimbili, tunafanya matibabu haya na kuhakikisha kwamba huyu mtu tunamwangalia mpaka anakuwa vizuri. Tunahakikisha pia anapata malazi na chakula mpaka anaondoka bure bila gharama yoyote kwake. Na matibabu haya kwa sasa hivi kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba tunachukua watu, tunatafuta hawa watu wenye matatizo nchi nzima sasa hivi. Kuhusu vigezo, cha kwanza lazima awe mwanamke, mwanamama, binti wa kike, na ndio maana organization hii inaitwa Reconstructing Women International. Na kama nilivyosema ni kwamba ukiangalia katika jamii, mtu ambaye anaumia sana panapotokea tatizo lolote lile ni mwanamama, mwanamke kwa ujumla. Naweza kutoa mfano kidogo tu, ndugu waandishi wa habari. Juzi kati hapa tulikuwa na matatizo kidogo na viongozi wetu wakatusaidia kuyasolve swala la maji. Na tunajua hata mikoani huko kuna tatizo la maji. Lakini ukiwa una drive unasikiliza BBC asubuhi au jioni unarudi nyumbani unasikiliza BBC na vipindi vingine vya kwenu, utakuta kwamba sehemu kubwa anayeumia ni mwanamama. Mtu anatoka anaenda anachota maji umbali mrefu, anachelewa kurudi, akifika anashukia kipigo. Ulikuwa wapi? Sielewi ulikuwa wapi, sijui nini ulikuwa unafanya, ndoa zimevunjika. Kwa hiyo kumekuwa na matatizo mengi, lakini anayeumia ni nani? Mwisho wa siku ni mwanamama. Lakini pia sio hicho tu, kupata matibabu inakuwaje? Inakuwa ni shida kidogo, na hasa pale wanapokuwa tayari wameshadhurika. Na ndio maana tumeona kwamba tusaidie wakina mama, na kina mama actually ndio msingi wa uhai wa jumuiya yetu, na hasa katika maisha yetu ya kawaida ya Kiafrika. Kwa hiyo kwanza lazima awe mwanamama, lakini pia tunaangalia namna gani ameumia, yani ukubwa gani wa tatizo alilolipata. Sio kwamba ana kajeraha kadogo tu alafu anahitaji msaada. Hiyo hatufanyi. Tunataka wale watu ambao ile grupu ambalo ameumia hasa, ameumia kiungo hakifanyi kazi vizuri, au amepoteza hicho kiungo, na vitu kama hivyo, na sio jeraha dogo tu na nini na vitu vingine. Na habari, naitwa Dr. Aidan Njau, Ni daktari bingwa wa upasuaji hapa Aga Khan Hospitali, tukiwa pia tunashirikiana na Dr. Arthur kushoto kwangu hapa. Na actually tunawashukuru sana kwa kuja kwenu. Nataka niwaeleweshe kwamba kuanzia Jumatatu, nikiwa na maana ya juzi, tumefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na wakapata kuharibika sehemu ya viungo vyao, lakini pia kwa kina mama ambao labda wamepata matatizo mengine kama vile kukatwa ziwa kwa sababu ya saratani ya ziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudishia ziwa lao, au wale ambao unakuta kwamba wana matiti makubwa ambayo yanawaletea matatizo kiafya. Nikisema kiafya ni sehemu kubwa kwamba unakuta wanapata matatizo katika kifua, mgongo, lakini pia unakuta mtu kwa sababu ya matiti makubwa anashindwa ile kujiamini na nini, anakuwa anajiona tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunayapunguza matiti hayo ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Hii kazi tunaifanya kwa kama wiki sasa. Tutaifanya kwa wiki na tunaifanya kwa ushirikiano kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani, Canada pamoja na nchi nyingine za Ulaya katika chini ya kivuli kinachoitwa Reconstructing Women International. Tumeanza hii kazi tangu mwaka 2016 na tulianza kidogo kidogo tukianzia hapa Dar es Salaam, tunajumulisha nchi nzima na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumeshatibu takriban kina mama na watoto wa kike ambao wamepata matatizo haya karibu 220. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu mwaka huo ni namna gani tumeweza kusaidia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kikubwa sana ni kwamba tunafanya hii bila gharama yoyote. Kwa hiyo wagonjwa hawa au akina mama hawa na watoto wa kike wenye matatizo tunawatafuta na tunashukuru kwamba msaada mkubwa sana umetoka kwenu waandishi wa habari kwa kujaribu kutusaidia kueneza hizi habari, na mwitikio unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima na mpaka sasa hivi namba ndio imefikia hiyo. Wanakuja na vifaa na materials ambayo wanatuachia, na pia haya ambayo ni vifaa vyenye gharama sana bado vinatolewa bure katika kuwatibu wakina mama na watoto wa kike wa nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba tunashukuru sana. Na kingine, ndugu waandishi wa habari, mfahamu ni kwamba kupitia programu hii ni kwamba wale wanafunzi madaktari ambao wanatafuta udaktari bingwa na wenyewe wanapata fursa ya kujifunza namna gani operation kubwa hizi zinaweza kufanyika. Kwa mfano tunapata wagonjwa ambao ameungua au amepata ajali, kiungo chake cha mwili hakifanyi kazi, mkono umekakamaa, umejikunja, uso umeharibiwa kabisa, haufai, sura sio nzuri, mdomo, mwili, miguu na vitu vingine. Ni operation ambazo zinachukua muda mrefu, na kama mnavyofahamu operation ya kumtengeneza mtu walau arudi katika hali ya kawaida ni gharama sana, na hata kwa dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo basi wanafunzi hawa ambao tuko nao na wenyewe wanakuwa wanapata faida ya kuweza kuona kwamba ni namna gani matibabu haya yanatolewa. Lakini sio hicho tu, tunapata pia nafasi ya kuwatembelea, wanatualika, tunakwenda kuwatembelea, tunaona namna gani wanafanya matibabu haya na wenyewe wanavyotoa huduma wanapokuwa huko kwao, na sisi tunakichukua kile ambacho tumekiona tunakiona huko Ulaya na huko Marekani, tunakileta na kuja kuwahudumia watu wetu hapa Tanzania. Zoezi hili tuliumba kidogo wakati wa COVID au uviko 19, lakini sasa hivi tumerudi na tuna mpango sasa wa kurudi tena kama mwanzo, kwamba kujaribu kufanya mara mbili kwa mwaka, na vyote hivi ni kwa ajili ya faida ya jumuiya ya Watanzania. Asanteni sana, naomba nimkaribishe rafiki yangu na ndugu yangu wa karibu.